Kabwe, Stellenbosch anaingia kama
Underdog. Stellenbosch anaingia kama underdog.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mtazamaji wa Sanga TV, tuendelee kuyazungumza yale yote ya kimichezo. Nipo na ndugu yangu hapa Hamisi Kabwe. Kubwa zaidi tunaenda kuamulika Simba kwa namna ambavyo wamequalify kuingia katika hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Tunaenda kuwagusia na wapinzani Stellenbosch ni wapinzani wa aina gani kwa Simba, lakini pia Simba wanaanzia nyumbani, watakuwa na effect gani kwenda kumaliza ugenini? Karibu sana tuongee na Kabwe hapa. Kabwe, hapo vizuri?
Nipo vizuri sana ndugu yangu Ernest Singano, mtu hatari.
Mambo yanasonga kaka.
Mambo anasonga kaka, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Na tumekutana wasaa mwingine kuja kuyazungumza yale ya kimichezo. Nikasema ndugu yangu Kabwe ni wakati wa kumtafuta. Simba imequalify kuingia nusu finali, mchezo wao dhidi ya Stellenbosch. Tunaenda kuwazungumza kwa kina. Stellenbosch ni wapinzani aina gani wanapoenda kukaribiana na Simba? Kwanza tuamulike Simba wanaenda kukabiliana na Stellenbosch katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kabwe, ni mchezo aina gani?
Kaka, ni mchezo mgumu. Ya, ni mchezo mgumu tena mgumu kweli kweli, mgumu sana. Ni mgumu kwa sababu Simba hawakutegemea kama watakutana na Stellenbosch. Hiyo ni surprise ya kwanza. Surprise ya pili, Simba wamemtoa Stellenbosch wamemtoa Zamalek. Yaani surprise ya kwanza ilikuwa ni kwamba Simba hawakutegemea kama wanaweza kukutana na Stellenbosch. Surprise ya pili ni Stellenbosch kumtoa Zamalek. Zamalek ambaye ni bingwa mtetezi wa hilo kombe la shirikisho. Umeona? Kwa hiyo kama Simba walikuwa wamejiandaa zaidi kwa ajili ya kukutana labda na Zamalek, kwa sababu ndo alikuwa amepewa nafasi kubwa ya kupita, mawazo yatabadilika sasa. Itabidi wajipange kwa ajili ya kukutana na Stellenbosch ambaye yeye hana cha kupoteza. Sasa hii ni hatari zaidi tena kwa Simba, kwa sababu Stellenbosch hana cha kufanya nini? Cha kupoteza. Kwa sababu kwanza ndo mara yake ya kwanza kuingia kwenye mashindano makubwa ya CAF Confederation Cup. Pili, ni timu ambayo inaona tayari mafanikio walioyapata walishafanikiwa. Kwa mfano kipindi kile Simba wanaingia kwa mara ya kwanza robo finali, ilikuwa na Nkana. Wanaingia ile kwa mara ya kwanza. Ilikuwa ni makuli, ilikuwa ni AS Vita.
Ile ilikuwa ni group stage.
AS Vita. Ile wanaingia robo finali kwa mara ya kwanza. Simba pale tayari walikuwa washatimiza malengo yao. Walikuwa hawana cha kupoteza. Kwa hiyo walipoingia robo finali, hata kama walienda kukutana na opponent ambaye labda ni mgumu na nini, hata kama aliwatoa, walikuwa hawana cha nini cha kupoteza. Ndivyo ilivyo kwa Stellenbosch. Sasa utofauti wa Stellenbosch na kipindi kile Simba, Stellenbosch ukimwangalia ana quality, ana huo ubora na wana mipango. Stellenbosch kwa profile walivyo ni aina ya timu ambazo tuchukulie kwa mfano ASEC Mimosas, yani ilivyo ASEC Mimosas ndivyo ilivyo Stellenbosch. Lakini bahati nzuri kwa Afrika Kusini, wenzetu kwenye upande wa fedha wapo vizuri, uwekezaji. Kwa Stellenbosch kwenye upande wa uwekezaji wana uwezo wa kupata wachezaji at least bora, wachezaji ambao wana quality. Kwa mfano msimu huu walimchukua Onyango, beki wakati wa Kenya. Yaani tuchukulie ni beki wakati wa Kenya, ni international player.
National player of course.
Sijui vizuri. Wana beki wao mwingine anaitwa Ture, ni Ivory Coast. Umeona? Lakini ukiacha hivyo, kama haitoshi, wakiwa wana produce mchezaji, wanamtengeneza mchezaji, wanamtengeneza kwenye quality ya aina yake. Mfano wamemtoa bwana mdogo Jaden Adams ambaye hivi sasa kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns ni panga pangua. Kwenye mechi ya robo finali na Esperance de Tunis, yule bwana mdogo aliotoa assist ya kichwa kwa Peter Shalulile, yule msimu huu kabla hajaenda kwenye dirisha dogo Mamelodi Sundowns alikuwa Stellenbosch. Pale pia Mamelodi Sundowns wamemchukua Ikram Rayners mshambuliaji alikuwa wapi? Stellenbosch. Kwa hiyo unaona wana uwezo wa kuproduce wachezaji ambao wana uwezo wa kutoka kwenye timu yao wakaenda timu kubwa na wakaenda kuanza kwenye starting 11. Sio, umeelewa vizuri? Hiyo sio timu ya kawaida. Timu ambayo ina uwezo wa kutoka kwao ikaenda Cairo International, haiwezi yaani ikawa inacheza pasina kuwahofia wapinzani wakubwa kama vile Zamalek. Kaka, hiyo timu ni ya kuogopwa. Wana kocha mwa Afrika Kusini ambaye kwanza kabisa ana uzoefu wa kutosha kwa sababu kakaa muda mrefu pale Afrika Kusini, amecheza kwa muda mrefu. Umeona eh? Anaitwa Steve akatoka jina Steve Barker. Yeah. Ni kocha wa Stellenbosch, mmoja kati ya makocha wazuri sana na wamekaa kwa muda mrefu. Nakumbuka wakati wanapanda daraja, yeye pia ndo alikuwa kocha wa timu ile. Anaijua Stellenbosch mwanzo mwisho. Huyu Stellenbosch anaingia kama opponent ambaye hana cha kupoteza kwa Simba Sports Club. Tayari yeye kaishafikisha malengo ambayo anataka. Hii inaweza nikawa ni hasara kwa Simba, lakini kwa upande mwingine pia inaweza ikawa nini? Ni faida. Ni faida kwa nini? Simba wanaonekana zaidi ndio wao wanalitaka ili kombe. Wanaitaka fainali kwa ajili ya nini? Ya kuvunja rekodi ya Young Africans. Kaka, usifikiri Simba walikuwa wanakaa kwa amani hapa katikati. Mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo. Alafu wanakuja Young Africans fainali. Ile iliwaumiza sana Simba. Kwa hiyo kwa vyovyote, kwa lolote, na wao Simba wanaona kabisa bwana, hii mechi ya Stellenbosch ndio daraja la sisi kwenda kwenye fainali ambayo tutaenda tutavunja historia ya klabu ya Young Africans kwa kufika fainali na sisi. Umeona? Kwa hiyo wataongeza umakini, na kwa taarifa nilizokuwa nazo, hii nakupa exclusive. Yaani Mo Dewji kaamua kuingia mwenyewe mazima. Yani unajua tajiri alikuwa ni kama vile ana achia try again, endeleeni huko nani. Kaka kaamua kuingia mwenyewe. Sijui unanielewa vizuri? Kaka, sio chini ya bilioni 1.5 Mwamba kaitenga kwa ajili ya bajeti tu ya kwenda mpaka fainali.
Mo Dewji ametenga kiasi gani Kabwe?
Sio chini ya bilioni 1.5 kwa ajili ya bajeti, yani kuitaka ile fainali, sio chini ya bilioni 1.5. Mpaka kulichukua taji lenyewe Mo Dewji ameapa kutumia zaidi ya bilioni 2.5 kwa ajili ya kulichukua taji la CAF Confederation Cup.
Kabwe, Simba wametoka kukutana na Al Masry, wanaenda kukutana na Stellenbosch. Ni wapinzani wa aina gani? Wapo ambao wamezungumza kwamba Stellenbosch ni wazuri zaidi kuliko Al Masry, kwamba Stellenbosch ni bora zaidi ya Al Masry. Kwenye hizi ni timu mbili za aina gani? Simba ametoka kukutana na Al Masry, anaenda kukutana na Stellenbosch. Ni timu mbili za aina gani?
Nice question. Bonge la swali Alras. Ni timu mbili tofauti. Kwanza kwenye hatua hii ya nusu finali tutashuhudia football. Tutashuhudia mpira ukichezwa. Hatutashuhudia yale mauzauza ambayo tuliona pale Benjamin Mkapa. Maana Benjamin Mkapa tuliona mauzauza, watu wamecheza dakika 20, sijui dakika 25, wakaanza kujitupa mara kupoteza muda. Hicho kitu hatutokiona. Ikitokea itakuwa ni mara chache sana. Stellenbosch hawatofautiani sana falsafa yao na Simba Sports Club.
Stellenbosch.
Hawatofautiani kifalsafa na Simba Sports Club. Kwa maana kwamba na wao pia wanapenda kucheza possession football. Na mwingi sana wanagusa hapa hapa. Sio umeelewa vizuri? Wanapenda kucheza sex football kama ilivyokuwa kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo kama zinakutana timu zote mbili ambazo zinapenda kucheza possession football, ina maana sasa hapo itakuwa ninyang'anye ni kunyang'anye, ili mimi niweze kufanya nini? Kukubiti wewe, niweze kufanya nini? Kukufunga. Na kitu ambacho kinaweza kikawatofautisha Stellenbosch na Simba ni quality ya mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu wote wanacheza style hii, sio? Unanielewa vizuri? Aina ya makocha waliokuwa nao kuanzia Fadlu Davids mpaka Steve Barker, wote ni makocha ambao wanatoka eneo moja na akili yao kwa asilimia kubwa inafanana, na wote wanaishi kwenye falsafa ambazo zinafanana. Steve Barker anapenda kumtengeneza mchezaji, kumtengeneza mchezaji kisaikolojia, kumproduce akawa bora. Sijui umeelewa vizuri? Ndivyo ilivyokuwa kwa Fadlu Davids. Ni mtu ambaye anapenda kuingia vichwani vya wachezaji waweze kumpambania, kuhakikisha kwamba wanacheza kile kitu ambacho anachokihitaji yeye. Lakini kifilosofi ukiwaangalia Simba wanapenda kuanzia nyuma wakiwa na mpira. Sijui umeelewa vizuri? From the back wanaanza kufanya build up, kuanza kukutongoza wewe mpinzani, kukufungua taratibu. Wanapenda kuwatumia mawinga wao ambao kuna muda Fadlu Davids anapenda Kibu Dennis pamoja na Elie Mpanzu kuja kuingia ndani kutengeneza overloads. Kitendo cha kutengeneza overloads kinawafanya timu pinzani kutokuwa na idadi ya watu wachache kwenye eneo lao. Hii inafanya Elie Mpanzu pamoja na Kibu Dennis kushambulia zile half space. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kuwameza wapinzani kwenye eneo la box lao na kuweza kupata nini? Kuweza kupata matokeo mazuri. Ndivyo ilivyo pia kwa Stellenbosch. Simula vizuri. Ni wazuri zaidi kummeza mpinzani kwenye eneo la nini? Eneo lake la ulinzi, ili kuweza kutengeneza hizo combination plays, kutengeneza hizo link up ili kuweza kufanya nini? Kuweza kupata nafasi ya kufanya nini? Ya kuweza kufunga magoli. Kwa hiyo ukiangalia kifalsafa, Simba pamoja na Stellenbosch hawatofautiani. Ni timu ambazo zinafanana kifalsafa. Hii ni mechi ambayo kwangu mimi naamini itakuwa ni mechi bora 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 sana. Yaani ni mechi ambayo tutaenjoy zaidi na haitofanana hata kidogo na mechi ya Al Masry na Simba Sports Club.
Ubora wa hizi timu mbili Al Masry na Stellenbosch. Ni kweli Stellenbosch ni bora kuliko Al Masry? Mchezaji mmoja mmoja na ukikompare na wachezaji wa Al Masry.
Hapana, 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 hapana. Ila Stellenbosch wana timu nzuri zaidi. Unajua kuna tofauti kati ya timu na mchezaji mmoja mmoja. Kuna teamwork. Ukizungumzia teamwork, mimi naona Stellenbosch ni wazuri zaidi kuliko Al Masry. Lakini ukiongelea quality ya mchezaji mmoja mmoja, Al Masry wana quality ya mchezaji mmoja mmoja kuwazidi Stellenbosch. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna kazi ngumu kwenye mashindano ya CAF Champions League na Confederation Cup. Hakuna kazi ngumu kama kuwatoa Waarabu kuliko kuwatoa hao wenzetu wenye asili ya Kiafrika, sijui kutoka Afrika Kusini, sijui kutoka Angola, kutoka hakuna kazi rahisi kuwatoa hao kama kuwatoa Waarabu. Kaka, Waarabu wanacheza nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Waarabu wana quality ndani ya uwanja, wana kila kitu, wana fedha, wana hakuna kazi ngumu kama kuwatoa hao watu.
Kabwe, kwa namna ambavyo Stellenbosch wanautumia uwanja wao nyumbani, ni timu aina gani? Na mechi zao za mwisho nimefuatilia kidogo, mechi 6 clean sheet 5, mechi za mwisho za nyumbani. Ni timu aina gani ikiwa nyumbani?
Kwanza mimi nikiangalia jinsi ambavyo ilivyopita Stellenbosch haitofautiani na Simba ile ambayo ilipita kipindi kile, ilikuwa inategemea mechi Simba iliyopita, ile Simba mbovu hii Simba ya juzi ile ilikuwa mbovu ile ambayo iliwafunga Vipers nyumbani na ugenini, alafu akaja akawafunga hapa Horoya. Unaikumbuka ile mechi? Ndio kama Stellenbosch ilivyo. Stellenbosch hawajapita convincingly, yani hawajapita kwa maana kwamba yani wana ushawishi kusema kwamba hii ni timu ambayo ni hatari, ni tishio, sijui bila vizuri. Wamepita kwa sababu kulikuwa kuna timu moja ni dhaifu. Kwenye kundi lao walikuwa na CD Lunda Sul kutoka Angola. Wale CD Lunda Sul ndio timu ambayo Stellenbosch wamechukua alama 6. Umeelewa vizuri? Walikuwa na Stade Malien. Ndio wakachukua pia alama 3 kwa Stade Malien wakiwa nyumbani. Ila mechi zote zilizofuata wamepigwa 3-1 na Berkane pale kwao, wakapigwa goli 5 kwa Berkane, sio vizuri, wakapigwa 2-0 na Stade Malien kule ugenini. Wenyewe ndio wakaja sio wakashinda kitu kama goli 1 bila sijui 2-1 kitu cha namna hiyo, wakashinda nyumbani. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hatua ya makundi walishinda mechi 3 tu ambazo ziliwafanya wakapita, wakafikisha alama 9 wakapita. Lakini kiuhalisia kwa maana ya kwamba walikuwa na performance hiyo bora na kuweza kuwashawishi kwamba wana uwezo wa kutumia kweli uwanja wao wa nyumbani vizuri na kadhalika. Kama ukiwa na quality unaweza ukawafunga pale. Kama Berkane aliweza kaenda pale na akaenda akawafunga goli 3-1. Why timu nyingine kama ina quality ndio kuwafunga pale? Zamalek wameshindwa kuwafunga Stellenbosch pale kwao Cape Town kwa sababu ya kitu hichi kimoja. Nimewaambia watu sasa hivi, kama mmegundua, kuna shida kubwa sana kwenye soka la Misri. Ukiacha Al Ahly ambayo inafanya vizuri kwenye mashindano haya makubwa, timu kutoka kusini mwa Afrika kuanzia Angola kuja hii Afrika Kusini yenyewe, umeelewa vizuri eh? Na sisi huku kuja kwenye kusini mwa jangwa la Sahara ni kama vile tunaanza kubadilika hivi. Zamani tulikuwa tukienda kaskazini mwa bara la Afrika kwa nchi za Kiarabu, hususan Misri, tulikuwa tunaenda kwa heshima zote, tunaogopa kama ulikuwa unafuatilia vizuri. Tulikuwa tunaenda tunazuia zaidi bwana, tusiende tukafunguka, tutafungwa magoli nyingi kwa sababu historia ilikuwa inatuhukumu. Simba alishawahi kwenda kule akawa anacheza goli 5-5. Tukaona sasa tukienda kule tukafunguka, tunaweza tukapoteza. Lakini Afrika Kusini imekuja kutuonyesha kitu tofauti. Walienda Mamelodi Sundowns, walikuwa wakikutana na Al Ahly, wanampa 5, watu wakawa inakuwaje Mamelodi Sundowns anamfunga 5 huyu? Sijui unaelewa vizuri. Tunaona sasa hivi Orlando Pirates anaenda anawaadabisha wale. Kwa nini? Kwa sababu falsafa za mpira wa kusini mwa Afrika zimebadilika. Hawajali wewe uko nyumbani, hawajali uko, wanacheza football ya kisasa, modern football. Kama tutaamua kukufanyia pressing kwenye eneo lako, tutakufanyia pressing kwenye eneo lako, tutakulazimisha wewe ufanye makosa. Tutaamua kukabia juu, tuanze kukabia huko huko juu ili kuweza kukulazimisha uweze kufanya makosa, tuweze kukuadhibu. Kusini mwa Afrika kumebadilika kabisa mpira wao. Ila kaskazini mwa bara la Afrika hususan Misri bado wanaishi kwa falsafa za zamani kwamba tutaenda ugenini, tutazuia zaidi, tutakuja kuimaliza shughuli wapi? Nyumbani. Ambacho hicho kitu pia walikuwa wamekiapply Simba, walikuwa wanaamini Benjamin Mkapa ndio uwanja pekee ambao unaweza ukawavusha kwenye kila hatua. Matokeo yake akaenda Afrika Kusini dhidi ya Kaizer Chiefs wakapigwa chuma hizi. Shughuli ikawa ngumu hapa Benjamin Mkapa. Wakaingia kuzidisha zile chuma 4 ikashindikana. Licha kwamba walikuwa na timu bora. Ina maana kama wangekuwa wamejipanga vizuri, wakaenda Afrika Kusini, wakapambana, at least wakapata hata goli moja, goli mbili, ingekuwa ni kazi rahisi hapa Benjamin Mkapa. Sijui umeelewa vizuri. Kwa sasa hivi ukiangalia namna ambavyo timu nyingi zimebadilika. Wale Zamalek walienda Afrika Kusini wakasema ngoja sisi tuwazuie hao wasiweze kupata goli lolote hapa nyumbani, na hii ni sare ya bila bila inaweza ikatuokoa. Wakasahau kwamba sasa hivi kusini mwa Afrika timu nyingi zimebadilika, wakaenda pale Cairo, Stellenbosch, hawakwenda kuzuia, ila walikuwa wanacheza kwa malengo. Sijui umeelewa vizuri eh? Tutakuja kwenye eneo la kufanyia pressing, labda tutakabia kwenye mid block. Ukipoteza mpira tunafanya turnovers, tunakuja kushambulia kwa haraka ama tunacheza counter attack. Kuna muda tunachagua moments sasa. Sasa hivi tunataka tu possess football, utaanza kustruggle wewe kutafuta mpira. Sio vizuri? Tutapiga pasi zetu, utasahau wakati unasahau kutafuta mpira, sisi tunatengeneza mpango mkakati kwa ajili ya kwenda kukufunga wewe. Ndivyo ilivyotokea, wakapigwa chuma moja, watu hawaamini. Kwa hiyo kaka, football imebadilika. Lakini ukiangalia soka la Morocco kwa ukanda wa kaskazini mwa bara la Afrika na Algeria ndio linabadilika. Nilikuwa naangalia mechi ya MC Alger na Orlando Pirates kaka. MC Alger kaka, utafikiri sio wale waliocheza Algeria. Kaka, walikuja kuwasha moto pale Soweto pale. Orlando Pirates ile mechi alikuwa anaangusha alama. Dakika za mwisho nakumbuka alikuwa ni Ikram Bouras, mchezaji wa MC Alger, alidondosha kwenye penalty box. Kama uliangalia video zilizotokea za ule mchezo, mechi ilisha kulikuwa kuna vurugu sana kama unakumbuka vizuri. Vurugu nyingi na wasiwasi Orlando Pirates inawezekana mechi ya nusu finali wakafungiwa kuingiza mashabiki kwa vurugu zilizotokea mule, kwa sababu walipigana wachezaji, mashabiki waliingia uwanjani.
Kabwe, tuangalie uwezekano wa Simba kufuzu fainali, wakiwa wenyewe malengo yao bado ya kufuzu hapa, wanaitaka fainali. Simba anaanzia hapa mchezo wa kwanza nyumbani, hatihati kuto kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba anakuwa na effect gani anapoanzia mechi hapa kwenda kuimaliza ugenini? Hii inaweza ikawa ni negative impact kwa Simba.
Hapana. Wao wanapaswa tu kujipanga Simba. Hakuna tofauti yote kuanzia ugenini na kuanzia nyumbani. Yaani wao wanapaswa kujipanga. Kwa mfano kama vile Nani MC nani wale Al Masry. Al Masry walianzia nyumbani. Wamempa Simba hizi. Walichofeli ni namna gani ambavyo wanaweza kaja kuiapproach game ya hapa Benjamin Mkapa. Lakini ukiacha hivyo pia Simba ni moja kati ya timu bora sasa hivi. Simba inashika nafasi ya 4 kwenye ranking. Umeelewa vizuri? Kuja kuapproach mechi yake hapa inahitaji kazi ya ziada. Hata ukimsikiliza kocha wa Al Masry Anas Bejban amezungumza kuhusiana na ubora wa Simba. Ulimsikiza Mohamed Hussein Tshabalala anakwambia wakati walipokuwa kule Misri wale wakaambia mbona nyie timu yenu ni nzuri inafaa kucheza klabu bingwa, mbona mko huko Confederation Cup? Appreciation. Kwa sio kila timu inaweza kutumia uwanja wa nyumbani vizuri. Kitu pekee ambacho mimi nachokiamini, kwa sababu wale jamaa mimi nilivyoangalia Stellenbosch wakiwa ugenini wanakuwa sio wazuri sana. Kama waliweza kufungwa na Stade Malien magoli 2-0, Simba anashindwa kumfunga hapa. Of course hawana cha kupoteza.
Solution ya Simba ni nini kwa mechi ya kwanza hapa nyumbani?
Kumpa chuma mbili hapa, hata chuma mbili au tatu, piga chuma tatu au chuma mbili hapa Benjamin Mkapa. Sio vizuri? Wasi apply hofu yoyote wanapoenda kwenye mechi ya marudiano pale Afrika Kusini, Cape Town. Hawapaswi kuwa na hofu Simba. Wamepaswa kumpa goli mbili hapa, hata kama watapata chuma moja. Lakini wanapoenda Afrika Kusini hawapaswi kuapply hofu yoyote. Wanapaswa kucheza kwa tahadhari kubwa na kuweza kulinda ushindi ambao wameupata hapa. Iwe kwa kwenda kuwashambulia waweze kupata goli lolote, ama kwa kuchagua moments. Muda huu tunaweza tukazuia, muda huu tunaweza tukapossess, muda huu tunaweza tukawapress, muda huu tunaweza tukawashambulia ili tuweze kupata magoli. Si umeelewa vizuri? Lakini kitu pekee ambacho mimi nachokiona kwa Simba, kama hawakuweza kuutumia uwanja wao wa nyumbani vizuri, inaweza ikawa cost. Kitu ambacho mimi huwa sikiamini. Kama huu uwanja wa Benjamin Mkapa haukufungiwa na Simba anacheza Benjamin Mkapa, kaka Stellenbosch nafikiri atakuwa amemwagiwa petroli, kilichobaki ni kutua kiberiti. Mwisho wa siku watu wanamchoma, maisha mengine yanaendelea.
Kama uwanja wa Benjamin Mkapa hautofungiwa,
Stellenbosch kitu pekee kinachobaki ni kumwagiwa petroli. Sijui umeelewa vizuri eh? Alafu Simba anamletea kiberiti, anampiga moto, mwisho wa siku maisha mengine yanaendelea.
Yatakuwa ni matokeo gani ama ni impact gani kwa Simba kuto kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa? Kama taarifa itatoka Simba inapaswa kwenda kutafuta uwanja mwingine wa mchezo wa nusu fainali. Kama Simba watu utumie uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ni pigo kubwa sana kiukweli. Pigo kubwa sana. Sana sana sana. Nafikiri kuna eneo pia mamlaka zitakuwa zimewakosea Simba pakubwa. Kwanza zitakuwa zimewakosea Simba, zitakuwa zimewakosea Watanzania, na zitakuwa zimewakosea pia wana Simba wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu anatamani kuiona hii nusu fainali ya mnyama Simba baada ya kustruggle kwa muda mrefu. Simba kaka wameihangaikia hii nusu fainali kaka. Wewe unajua kaka. Simba wamepambana jamani. Leo hii wanaipata nusu fainali kaka, ambayo wana Simba walikuwa wanaiota. Alafu hiyo inapeperuka inaenda sehemu nyingine. Wewe unafikiri wana Simba watajisikia vibaya kiasi gani? Wamejaza viwanja mara kadhaa hapa. Kwa Mkapa hatoki mtu. Alianza Haji Manara, unakumbuka kipindi kile? Anahamasisha watu wanajaza uwanja. Robo finali wanatolewa Simba. Kaja Ahmed Ali mzee wa kispika. Kaujaza uwanja kwa Mkapa, watu wana Simba mpaka kuna mechi ilikuja kucheza saa 4 usiku, nakumbuka ile ya US Gender Marine. Unakumbuka saa 4 usiku wana Simba walienda pale. Mechi ya Orlando Pirates nakumbuka ilipigwa usiku sijui saa 3 sijui saa ngapi. Wana Simba walienda pale. Mechi ambayo wana Simba walikuwa wanaiota, hatua ambayo wana Simba walikuwa wanaiota nusu finali, wakose kweli kuiona timu yao pale Benjamin Mkapa, Lupaso Jehanam. Kiukweli mamlaka zitakuwa zimewakosea pakubwa sana wana Simba.
Kabwe, timu za Afrika Kusini zinakuwa ni timu za aina gani zinapokutana na Simba? Tuzitazame timu kongwe. Nimeangalia msimamo kwa namna ambayo Stellenbosch wapo nafasi karibia ni ya nafasi ya 5. Simba wapo nafasi ya 5.
Sio karibia, wapo nafasi ya 3
Simba
na wana viporo, wana access ya kufika mpaka nafasi ya 3 kwenye ligi Karibia na mimi kwangu mimi naweza kusema PSL ni ligi namba 2 sasa hivi kwa ubora. Kwanza nina mpango wa kuiweka ligi namba 1 kwa ubora.
Tuchukulie PSL ni ligi namba 2 kwa ubora. Simba inaenda kukutana na ligi
Iweke namba 1 bwana wewe. PSL ni ligi namba 1, ni basi tu.
kwamba Simba anaenda kukutana na timu ambayo inatoka ligi namba 1 kwa ubora. Hamisi Kabwe.
Kabisa kabisa kabisa. Simba nakutana na timu ambayo inatoka kwenye ligi namba 1 kwa ubora. Mimi sijali kuhusiana na hizo takwimu zao. Lakini mimi ninavyofahamu mimi PSL ni moja kati ya ligi bora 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 kwa sasa barani Afrika. Na nafikiri binafsi yangu naweza nikaiweka ndio ligi namba 1 kwa sasa barani Afrika. Kiushindani, ubora wa timu zao. Kaka, wale wanaweza katoa timu ambayo inashika nafasi ya 12 na ikaja klabu bingwa, ikaja Confederation ikasumbua.
Kabwe, Afrika Kusini timu ambazo zinaogopeka sana ama timu ambazo zina majina makubwa sana. Tunamulika watu kama Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, hivi sasa yumo Mamelodi Sundowns ambaye ndio ametawala ile soka la pale. Stellenbosch ni watu wanavyozania ni kama timu ambayo haijatawala kwa muda mrefu sana katika soka la Afrika Kusini.
Ni kweli, sio ni timu ilikuwa inaitwa Vasco da Gama 2016 ndio ilipewa jina la Stellenbosch. Kwa hiyo imeanza 2016 mpaka 2025. Sasa fikiria 2016 mpaka 2025, lakini wamefika nusu finali ya CAF Confederation Cup. Simba mwaka 1900 na ngapi na 36.
35 of course.
35 sio?
Sasa
35 Yanga bwana.
si ni 35 kwa 6 eh? Of course.
Ndio baada ya miaka 90, baada ya kuja huko walivyokuja 70 na ngapi huko sijui 73 kitu cha namna hiyo, wakaja 93, ndio wanakuja 2025 nusu finali nyingine. Kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup, Simba ndio anaingia nusu finali yake ya kwanza baada ya kubadilishwa jina. Simba ndio anaingia nusu finali ya kwanza. Wale jamaa 2016 mpaka 2025 nusu finali. Angalia hiyo progress waliokuwa nayo wale jamaa. Unafikiri ni ya mchezo mchezo kaka? Sio rahisi. Na kibaya zaidi, Simba hawana record nzuri na timu kutoka Afrika ya Kusini. Sijui mnaelewa vizuri. Wameanza na Kaizer Chiefs wakatolewa. Orlando Pirates pia wakafanya nini? Wakatolewa. Kwa hiyo hiyo tu inapaswa kuwapa alert kwamba huu sio mchezo rahisi. Tunapaswa kujipanga. Hata kama hii ni timu inashika nafasi ya 5, msimu uliopita ishika nafasi ya 3 na sasa hivi ikishinda viporo vyake inaenda kushika nafasi ya 3. Tunapaswa kujipanga. Timu pekee ambayo imeweza kuwatoa Afrika Kusini, na tunakiri sote hapa kwamba ilipata mchekea kwa sababu Marumo Gallants walikuwa wanashuka daraja, ni Young Africans, na waliwatoa Marumo Gallants kwa sababu walikuwa washapoteza uelekeo. Uongo kweli?
Tumekiri kwamba Marumo Gallants, Young Africans ilipata timu mchekea.
Ilipata mchekea kwa sababu ilikuwa inaenda kushuka daraja. Ni timu ambayo ukiangalia kwenye ligi ya kwao ilikuwa haifanyi vizuri. Kwa hiyo hii ni timu ambayo ilikuwa ina disaster, ilikuwa ina shida. Uongo kweli? Lakini Stellenbosch hawana shida yoyote kaka. Kaka, washika nafasi ya 5 kwa sababu wana viporo karibia vitatu sijui vinne. Wakishinda viporo vyao vyote kuna uwezekano wa kushika mpaka nafasi ya pili au nafasi ya 3. Hiyo timu ni ya kawaida kwenye ligi ya PSL kaka. Tuzungumze ukweli. Simba hawana mechi mchekea. Hii mechi ni ngumu na Simba hawana records nzuri na timu kutoka Afrika Kusini. Lazima tuzungumze hivyo.
Historia inaweza ikahukumu Simba.
Historia inaweza kahukumu Simba. Historia inaweza ikahukumu Simba kwa sababu Simba wametolewa na Orlando Pirates, Simba wametolewa na Kaizer Chiefs. Wasipokuwa makini, historia inaweza ikawahukumu. Wanapaswa kujipanga. Stellenbosch sio mchekea. Kwangu mimi PSL ndo ligi namba 1 barani Afrika kiushindani, hata football yao, uwekezaji, namna ambavyo wamekuwa bora kaka. Kama ligi yao inaweza Mamelodi Sundowns akasajili mchezaji kwa bilioni 8, bilioni 9. Wao ndio wanaweza wa kumsajili mchezaji ghali zaidi. Wana mchezaji Mamelodi Sundowns anaitwa Arthur Oliveira, Mbrazili. Wamemsajili kwa bilioni 9 na plus
Bilioni 6 9.
9. Can you imagine? Sisi tunaweza tukafanya hivyo kaka. Ndio Mamelodi Sundowns ndio timu ambayo ilo spend a lot of money kuliko klabu yoyote barani Afrika. Hata Al Ahly hawajagusa namna ambavyo Mamelodi Sundowns walivyofanya usajili. Kaka, unawakataje, unaikataje ligi ya PSL kwamba sio ligi namba 1?
Stellenbosch wamemtoa Jaden Adams, wamemtoa Iqraam Rayners, wanaanza kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi Sundowns. Hiyo timu ni ya kawaida. Nawaonya wana Simba, naionya Simba kupitia Sanga TV. Simba anaweza akapata mchekea. It's simple tu kwamba anaweza akamfunga. Mimi nakataa
Kwamba Kabwe Stellenbosch anaingia kama
underdog. Stellenbosch anaingia kama underdog, lakini underdog wake hauwezi kuifanya Simba Sports Club ikaenda ikapata matokeo kirahisi hivyo. Mechi yao itakuwa ngumu kaka.
Uwezekano
Na wasiwasi. Hii mechi inawezekana isitoe magoli mengi.
Hii mechi ya Simba eh?
Inawezekana isitoe magoli mengi. Mtu anaweza akapigwa hata moja, mechi nyingine ikaisha sare bila bila.
Kwa watu wabaki wenye
Au ikaenda pia kwenye matuta. Simba wajipange pia, wajiandae pia hata kwenye hatua ya matuta pia.
huenda Simba karudi tena kwenye matuta.
Ya, inawezekana. Sio mechi rahisi kabisa.
Uwezekano wa Simba kufuzu nusu kuelekea fainali sasa. Kwenye hizi mechi mbili Simba akiqualify ni fainali, uwezekano upoje kwa Stellenbosch, lakini pia kwa wapinzani ambao wamebaki, kuna RS Berkane, mpinzani ambaye ni wa muda wote kwenye hili kombe la shirikisho ambaye ndo amebakia kwenye haya mashindano.
Kabisa. Tena ndio timu bora kwa sasa ambayo haijafungwa mchezo wowote.
RS Berkane.
RS Berkane.
RS Berkane of course.
Zaidi ya mechi 30 mpaka hivi sasa kwenye mashindano yote Stellenbosch hajafungwa. Nani?
RS Berkane.
RS Berkane hajafungwa mchezo wowote. Sio la vizuri.
Sawa.
Kwa hiyo Simba kama atafanikiwa kuingia fainali akakutana na RS Berkane, kaka, huo mchezo utakuwa sio rahisi kwa Simba. Simba anaingia kama underdog. Ila Simba akibahatika kuingia na Constantine, lolote linaweza likatokea
Constantine ambaye amecheza naye katika hatua ya makundi.
kabisa. Yaani Simba mimi naona kabisa anamudu kabisa Constantine
Kwa uwezo wa Simba kufuzu nusu fainali, kuelekea uwezo wa Simba kwenda fainali na kuchukua kombe upo mikononi mwa RS Berkane.
kabisa. Na RS Berkane hawana mechi rahisi. Unajua Waarabu wanajuana. Constantine hawezi kufungwa kirahisi rahisi tu na RS Berkane. Yes, Berkane ni timu bora mpaka hivi sasa, lakini Constantine na wenyewe pia hawawezi kukubali kufungwa kirahisi rahisi. Lakini kama Simba ataingia fainali na Berkane, game itakuwa ngumu sana kwa Simba. Kama atabahatika kuingia na Constantine, Simba ana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa wa CAF Confederation Cup.
Kabwe, tumalizie na hili. Uwezo wa Elie Mpanzu Kibisawala ni uwezo ambao umechangia asilimia ngapi mpaka hivi sasa Simba kuqualify kuelekea nusu fainali?
Karibia asilimia 50. Elie Mpanzu Kibisawala amechangia Simba Sports Club kwenda kwenye hatua ya nusu fainali. Kaka, Elie Mpanzu ni mashine. Elie Mpanzu ni balaa. Elie Mpanzu anajua mpira kaka.
Stellenbosch wanakuja, lakini pia wanakuja pengine kwa akili pia Elie Mpanzu.
Lazima wakae kwenye vitabu vyao wajue kabisa bwana, tunaenda kukutana na Simba, lakini kuna mtu anaitwa Elie Mpanzu Kibisa. Huyu mtu tumpangie mpango mkakati wa kumzuia. Tusipomzuia Elie Mpanzu ni maafa. Kaka, Elie Mpanzu ana muda mchache sana wa kuendelea kubaki Simba Sports Club. Kaka, kale kajamani kipesi kama karatasi. Sio mla vizuri? Pa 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 kageuka. Pa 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 kapiga. Technical ability yake unaipata kwenye ligi kubwa. Kwenye ligi kubwa barani Afrika. Ligi kama ya Misri, ligi kama ya Algeria, ligi kama ya Morocco, ligi kama Tunisia bado.
Tunisia.
Yaani mimi kwa Tunisia hapana. Sasa hivi ligi yao imeshuka sana. Ligi kama ya PSL Afrika Kusini.
Kabwe.
Hizi nchi za Ulaya Mashariki hizi. Elie Mpanzu anazima vizuri tu. Sema tu bahati mbaya gia yake ya kwanza ilienda mpaka kwenye ligi kwenye ligi ya Ubelgiji.
Kwenye wachezaji ambao wanashiriki katika michuano ya kimataifa, Elie Mpanzu unamchukulia kama mchezaji gani kwenye mashindano ya kimataifa? Naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao ni bora katika mashindano ya kimataifa ya kombe la shirikisho.
Kama angeanza tangu mwanzo na Simba. Angeanza tangu mwanzo na Simba. Niamini mimi nakwambia Ernest, Elie Mpanzu alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaingia kwenye kinyang'anyiro msimu ujao cha wachezaji bora wa CAF.
Stellenbosch wanakaa wakizitazama mechi mbili za Simba dhidi ya Al Masry ugenini, lakini pia mechi ya dhidi ya hapa nyumbani ya Benjamin Mkapa. Ni wazi hizi ndio mechi za kuwapatia majibu Stellenbosch kipindi wanakuja Dar es Salaam.
Mechi ya Benjamin Mkapa ndio mechi itatoa majibu ya kwamba Stellenbosch wanaenda fainali ama wanabaki. Simba Sports Club wanaenda fainali ama wanabaki. Hii ndio mechi ya maamuzi hapa Benjamin Mkapa. Yaani Stellenbosch wakae wakijua mechi itakayochezwa Benjamin Mkapa, kama uwanja utakuwa tayari kwa kuchezewa mechi, wajue hiyo ndio mechi yao ya fainali. Wakipoteza hiyo mechi wameisha, maji ya shingo hapo chali.
Kama Simba Benjamin Mkapa watautumia uwanja upi mwingine ni favorite kwa Simba kwa namna ambavyo kwenye hii michuano ya kimataifa sasa katika huu mechi ya nusu fainali?
Kwa sababu Simba wameomba Amaan Complex, ila
Mpaka hivi sasa Simba wamepeleka maombi yao
Amaan Complex Zanzibar, lakini Amaan Complex bana bwana, mimi Amaan Complex mimi ni labda kipindi wanatumia nyasi za asili, kwa sababu si bado haujachezewa tujauona, lakini kipindi wakati unachezewa kwa nyasi bandia, ni uwanja ambao nilikuwa naona timu ikitengeneza nani plan zake vizuri, hasa wakicheza low block ama wakicheza mid block, ni rahisi sana kuwazuia wapinzani kuweza kupata goli.
Zanzibar.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni advantage kwa Stellenbosch. Yaani
Kama Simba watatumia uwanja wa New Amaan
Amaan Complex, yani inaweza ikawa advantage kwa Stellenbosch. Yaani kabisa, kwa sababu ni uwanja ambao nilikuwa nauangalia kama ni, yani sijajua kwa sasa hivi kwa sababu wameweka nyasi asili. Ila kipindi kile, kwa kipindi kile cha nyasi bandia, timu nyingi zilikuwa zina struggle sana kuwafungua wapinzani.
Kwa huenda hatihati nusu fainali ikachezewa Zanzibar.
Kabisa. Hatihati inawezekana nusu fainali, kwa sababu CAF bado hawajasema kwamba wameufungia uwanja wa Mkapa. Sio la vizuri.
Sahihi.
Kwa hiyo yale labda ile ilikuwa ni kwa sababu serikali waliona uwanja siku mipango ya tuandae sasa hivi kwa ajili ya mechi inayofuata nusu finali.
Pengine hii ya uwanja wa Benjamin Mkapa kufungiwa kama taarifa anao Stellenbosch na CAF wenyewe hajatoa taarifa, huenda pia ni game change ya kuwatoa Stellenbosch mchezoni. Huenda wakakutana na surprise.
Hapana. Hapana, uwanja siku ile uliharibika kaka. Wewe uliona siku ile? Uwanja uliharibika. Yaani kwa vyovyote, kwa lolote, ule uwanja ulipaswa kurekebishwa. Hata siku ile pia naamini ule uwanja ndio ulichangia Simba Sports Club kuwapeleka wale jamaa mpaka kwenye hatua za penalti. Lakini kama ungekuwa uwanja tunavyojua sisi Benjamin Mkapa Lupaso inateleza vile, wale jamaa wale Al Masry walikuwa wanakufa mapema sana. Yaani sio chuma, sio chini ya chuma 4 kaka. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo hata wao wanajua Stellenbosch. Benjamin Mkapa nimepata taarifa kwamba kuna mwanangu mmoja yuko South Africa, nilikuwa nazungumza naye, nimepata taarifa kwamba wameshaanza kutuma watu kwa ajili ya kuja kuangalia wapi watakapokaa.
Wameanza kutuma watu hapa Dar es Salaam.
Pia mechi ya leo Simba na Mbeya City, baadhi ya watu watakuwepo pale, watu wamekuja mechi ya Simba na Mbeya City, watakuwepo kwenye mechi ya Simba na Mbeya City kuja kuangalia maendeleo ya Simba.
Baadhi ya watu watakuwepo, baadhi ya watu wa Stellenbosch.
Wameshakuja hapa kufanya uchunguzi mashushushu, kujua mpango mkakati inaendaje na kadhalika, kutoka Afrika Kusini. Wapo hapa, mimi mwanangu kanipa hizo story, wapo. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo Simba wajipange. Jamaa wanaitaka kweli mechi. Jamaa wanaona hawana cha kupoteza. Jamaa wanaona hakuna shida yoyote na wanataka kuweka historia. Umeona? Lakini mimi naamini kwa experience waliokuwa nao Simba, ubora, yale matamanio, Simba Sports Club namuona finali.
Simba Sports Club.
Namuona finali kwa CAF.
Kabwe, tuweke nukta kwa leo hapa. Tumeyazungumza mengi sana kimichezo, mimi na wewe tutakuja kuzungumzia tena huu mchezo kabla hujachezwa, lakini pia tutakuja kuzungumzia kwa kina performance, wachezaji wapi ni hatari, Faldo aingieje kwenye huu mchezo, tutakuja kuzungumzia hapa. Shukrani sana kwa timu yako Kabwe.
Nashukuru sana tena, bora uje, yani uje tu mimi niache nifanye utafiti, nichimbe vitu ndani kupitia Sanga TV, tutakuja kuwamwagia kila kitu kuhusiana.
Analysis.
Yaani nataka nichimbe kwelikweli, watu wawajue nani mchezaji hatari wa Stellenbosch, uelewa vizuri eh?
Of course. Sahihi.
Ni vitu gani ambavyo wanapenda kuvitumia zaidi ili kuweza kupata matokeo mazuri. Nataka niingie chimbo kabla ya mechi, tutakuwa tushapata majibu ni Simba ama Stellenbosch ambaye anaenda fainali ya CAF.
Mechi ni Jumapili, sisi tutarudi hapa kati ya hizi siku mbili, Alhamis ama Ijumaa, kuja kuchukua uchambuzi kwa kina.
Nitashukuru sana, karibu sana kaka.
Shukrani.
Asante sana.